Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma inna alhamda daiman lillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah alqaim bihuquqi llah ma daqat illa wa faraja Allah. Alhamdulillah, tuko hapa Masjid al-Jamia Mambrui tukiwa tunataka kueleza tarikhi ya Masjid al-Jamia Mambrui kwa ufupi. Kuna tarikhi ya Masjid al-Jamia, kuna tarikhi ya Mambrui. Lakini hiyo tarikhi ya Mambrui yenyewe inshallah tutapata wazee tuketi pamoja, kisha tutawatangazia tarikhi ya Mambrui. Lakini sasa tuko katika msikiti wa Masjid al-Jamia wa Mambrui. Na niko alhamdulillah hapa niko na wazee wangu hapa, niko na Hamudu, Bwana Abdallah, Mahsan, Bwana Awadhi, Bwana Muhammad Fadhili, Salim na wazee kidogo tueleza hiki kitu kipate kubakia kwa tarikhi. Hakuna kitu kikubwa ndugu zanguni kama tarikhi. Tarikhi ukizungumza urongo utakuwa ni anta kadhab. Tarikhi ukiandika kwa ukweli itakuwa wewe umepata thawabu na umewajenga wale wazee ama watu waliofanya jambo kwa kisawa. Tarikhi ya Masjid al-Jamia tulipokea wazee na wako hapa. Ile tarikhi ya kwanza ya msikiti huu kujengwa ni majhuli kama tulivyoeleza, haujulikani. Na tukisema kwamba haujulikani tuna dalili. Hapa tulipo Masjid al-Jamia hapa, huu ndio ulikuwa msikiti uko katikati ya mji. Mbona leo tuwauliza watu wa Mambrui uko pwani huu msikiti? Ina maana kitarikhi ulikuwa mji uko pwani. Sasa tukiwa hapa Masjid al-Jami, fanya na safu ya kwanza ya majumba ilipangana, shuka na safu ya pili ya majumba kuna na barabara, shuka kuna na safu ya tatu ambapo kwamba hiyo ilikuwa karibu ya pwani, kuna barabara kisha kuna barabara pwani. Sasa hizo zote zimetafunwa na maji, na nikawahi kueleza kwamba ilikuwaje sasa mpaka hiyo maji ikawa hayapandi tena. Sisi watu wa tarika tukubaliana na mawalii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Ule ambaye kwamba yeye atapinga mawali basi sikuiti kafiri, lakini utakuwa umekwenda mbali sana na imani ya Uislamu. Nikazungumza kwamba alikuja Sharif Haddadi kwa riwaya ya kwanza alipokewa na Sharif Saidi, na mimi ikawa najua katika riwaya alipokewa na Al-Habib Said Muhammad Al-Bid. Sasa Sharif Saidi na Al-Ustadh Muhammad yote yatukuana kwamba alishtakiwa kwamba maji yapanda, akatoka yeye mwenyewe kwa guu lake Sharif Haddadi akenda mpaka hapa Al-Ghannai, mahali penyewe nilipokumbuka kuambiwa ni hapa Al-Ghannai, akaomba Mungu hapo, ima alimpa Habib Saidi bishara maana abshir, ima alimpa mtoto wake Al-Habib Said Muhammad Al-Bid abshir. Ndio kuanzia siku hiyo maji hayapandi. Na ukitaka tarikhi ya maji ya kupanda, mimi katika umri wangu nakumbuka maji yalipokuwa yakipanda, tulikwenda watu wa Mambrui wakaenda kaomba serikali watujengee buntwa, wakatoka wanawake na wanaume tukajenga buntwa ambayo kwamba si buntwa nayo maji ikija nayo ikasomba. Sasa tueleze Mambrui ile safu ya kwanza na ya pili ndio waliojenga hono msikiti wa kwanza. Kwa ajili ya watu kina nani, lakini tutukue kwamba kuna msikiti wa kwanza. Msikiti wa pili tukasema sasa ni Jumaa wa Mja. Jumaa wa Mja hakuna kitu kama kutaja sababu. Huyu Jumaa Mja alitoka tu akachukua mawe na saruji akaja akajenga. La, huyu alipandishwa presha na wakulima, wakamwambia wewe ni mkulima, wapenda sana kulima ufuta, safari hii ni lima mtama. Wajua tena mambo kuridhishana ile. Haya, kwamba yeye alikuwa ni mkulima na hununua nafaka akapata mtama mwingi sana. Na hakuna kitu kizuri cha wafalme kama ukampekea kitu tunu hivi mfalme yoyote. Akatukua ule mtama kumpekea As-Sultan Barghash Busaid al-Busaid Zanzibar. Kisha nikasema ilikuwaje hii ni Mambrui ikawa itaungamana na Zanzibar wakati hono, si sasa. Ilikuwa capital ya hapa Mambrui, Mombasa, Lamu, capital yote sisi ni Zanzibari. Kitarikhi, sizungumzi kisiasa mimi, ana lasu min ahli siasa, sizungumzi siasa, kitarikhi. Akautukua ule akenda akateremewa, akafurahikiwa kwa kutoa ule mtama. Sasa alipokuwa huko kule, ikaja ripoti kwamba watu wa Mambrui wamtaka. Wakutaka haya basi, akampiga kilemba. Kilemba hiko ndio alishuka nacho hapa, kisha akampana pesa nyingi. Tukaeleza hizo pesa za mtama Ndio zilijenga Masjid Jami wakati wake yeye nani, Jumaa wa Mja. Tukasema ilikuwa karne yenyewe kwa Kiarabu ilikuwa ni karne ya 13 katika mwaka wa 1297, na tukaeleza kwamba tarehe ya Kizungu ilikuwa ni karne ya 19 mwaka wa 1880 Kizungu 1880. Sasa ikaja dori la Sud bin Ali, naye alikuwa ni mtu mkubwa, ni mtu wa Mungu, yule kwamba alikuwa ni tajiri, alikuwa ni mtu mkubwa wa kiserikali, na lakini akaona kazi kubwa naye ni kujenga msikiti. Baada ya Jumaa Mja msikiti ulivurujika kama nilivyosikia, akauvunda nani? Sud bin Ali. Sasa katika tarikhi tumwambie hivi tunavyoona hivi, huyu ni Sud bin Ali, na ilikuwa katika mwaka wa Sud bin Ali ilikuwa ni 1948, 1948, ambapo kwamba nikaeleza hapa ilikuwa bado miaka miwili mimi kuzaliwa, mimi ni 1050 mimi. Sasa hapo tukaenda tukasema tutamueleza na alofanya kazi kama hiyo. Sasa tumtukue mtu wa nne sasa, ambao kama Sheikh Salim kule, huyu alikuja tu, huyu hakuja tu, huyu ni kwamba ilikuwa kuna sababu. Kisha siku hiyo mimi nikaeleza kwamba hii ni sababu ilikuwa ni toto sana, ni sababu msikiti ulikuwa ukisimama kule, tunaona watoto wako kwenye jua, mvua yawapiga, huku ng'ombe huingia choni. Tukasimama, nikasema katika kitarikhi kutoka mimi na Ustadh Mutaman, ni si kwamba alikuwa sisi twendao tukapia msikiti, twendao ni ghera, watu wameswali nde, tukamwendea Selemani. Na wallahi tulimwendea Sheikh Selemani huyu kijana chetu cha Mambrui huyu, hata tukasema ndio fakhri, kijana mzuri mwenye imani, alikuwa mwenye heshima yake. Twendao kwamba yeye ni business, atupatie watu tujenge hunu msikiti. Haya, wakati hapo tulipokwenda ikawa sasa akatutilia kikwazo Suleiman, bana, msikiti hauwezi kujengwa mpaka mupite kwa museum. Tukamwambia sisi hatuna haja ya museum wala museum, sisi tunataka msikiti ujengwe, tena hata si lazima juu, hata tukapata nafasi tu aturuhusu tuweke mabamba. Sasa mimi nikasema siku hiyo nilitoka nikaenda Mombasa, nikampata bana mmoja Hassan mwenye karama, nilisikia kwamba yeye ni mtu wa museum. Akaja akauangalia huu msikiti, katika kuangalia akasema yawezekana nyinyi kujenga madamu hauna minara. Lakini Selemani Matehefu ndio aliochangamsha sana. Akapita kama mwenyewe alivyosema, kwanza mtu wa kwanza alimuita Abdallah Naji, ndugu yetu, sahibu yetu, ndio akamuita. Sasa ikaanza sasa ile twendao na twendao. Katika watu ambao kwamba alipanda hamasa katika hotuba yangu ni huyu bwana Abdallah. Huyu ndio alikuja siku hiyo na bwana Mahsan na Salim, tukaketi Fatima Zahra, tukapanga na kupanga. Ndio tulipokwenda sasa kwa Sulemani. Sulemani ndio akawaleta wale watu ambao kwamba mimi nilikwenda mbio mpaka nikampata huyo Ahmad Kureshi. Ahmad Kureshi ndiye alijenga msikiti wa Lamu. Tukamwambia ndio tujenge na sisi, akanipa bei. Hebu Abdurrahim makupa bei, lakini aliniambia haidhuri bwana, hizo bei yako sisi tutakujenga msikiti. Sasa utajengwa vipi msikiti? Watu wa museum wakaja hapa, tukakutana hapa, wakasema huu msikiti wallahi utakuwa mzuri, nendeni mkaangalie msikiti wa Lamu tutakwenda vipi? Suleiman akajitolea moja kwa moja. Tulikuwa mimi na Sheikh Salim tulitolea katika hapa, sisi ndio tulikuwa kidogo mapesi, si kwamba hawa wazee walikuwa hawawezi kwenda. Tukaenda mpaka msikiti wa Raudha Lamu. Basi tulipoona tukaja tukatoa ripoti hapa, tumeuona kwa uzuri ule msikiti. Sasa wale wakasema huu pengine unaweza kuwa mzuri zaidi, sababu tutafanya bila kubadilisha kitu, yawe ni majengo, kila anayetokea aone kwamba majengo haya ni ajabu. Sasa ndio hapo tena Bwana Suleiman, na hakika mitingi yote wallahi tulifanya hapa hatumjui sisi mjengaji nani. Sijui bwana Mahsan anasemaje, bwana Abdallah, ilikuwa hatumjui mjengaji, sisi tunataka ujengwe tu. Tukamkaza tukamkaza mpaka akatuambia mwenye kujenga ni Sheikh Salim. Tukamwambia sisi hatutaki kumjua kile, tunataka kumwombea Mungu. Ndio ilipodhihiri kwamba ni Sheikh Salim mwenye kujenga, basi wallahi tukashukuru, alhamdulillah. Na yeye mwenyewe akapanga tarehe yake ile ya Jumamosi aliyepanga ni yeye, tukaja tukaufungua na tukasema Katika dua zetu Mwenyezi Mungu ambariki Sheikh Salim Bajaber. Ndio tuingie katika ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anatuambia man lam yashkuri nasa lam yashkuri llaha, ikiwa mtu hakuwashukuru watu na Mungu hakumshukuru. Man lam yashkuru alqalila lam yashkuru alkathira, ikiwa hukushukuru kwa kichache wallahi na kingi hushukuru. Kisha na sisi watu wa Mambrui twasema twafuata aya yako Mwenyezi Mungu atuambia wala in shakartum la azidanakum, tena wao au mautiatun lilqasam, wallahi mkunishukuru la azidanakum. Tumuombeni sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msikiti uzidi kuwa mzuri, upambike. Hata wenyewe watu wa museum wanasema pia msikiti huu unaweza kuendelea tena juu, ikiwa watu watazidi wakati wao, inshallah Mwenyezi Mungu amtolee mwenye khairi au jenge. Lakini dua kubwa tuombee mzee Sheikh Salim, ametolea kwa khairi, na yeye amesema amekuja kujenga tu, hakutuuliza kitu, na ndio mukhlis wa bwana. Katika mtu ambaye kwamba ni mukhlis wallahi ni Sheikh Salim. Kwa nini asisema msikiti ubadilishwe uitwe Masjid Bajaber? Si ndio ilikuwa fakhri? Lakini hata kile kibao pengine kimewekwa na watu wa museum, si yeye. Sasa sisi watu wa Mambrui, ya Rabbi watusikie hapa, huyu Mwenyezi Mungu ambarikie mtu wetu Sheikh Salim, ampe afya, ampe masikizano, yeye na mke wake, yeye na watoto wake, yeye na aila ya Ali Bajaber wote, na inshallah wa Ali Bajaber wawape msimamo kama wa ndugu yao au kama wa mzee wao Sheikh Salim Ahmad Bajaber. Kisha hapo tukaingia tukasema tutaje na makhatibu. Wallahi Bwana Awadi, Bwana Abdallah, nimepewa hongera na watu wote kwamba umewataja watu wa Mambrui. Wameona raha, sio? Sasa zile zijukuu wamejua kwamba mababu zao wameshiriki. Sasa tuwaambia wale watu ambao kwamba wao ni mababu zao, nao washike nyendo za mababa zao, kuendesha misikiti, kuendesha madarisi. Hili ndio sisi tutaliomba. Tukasema katika mtu wa kwanza Bwana Abdallah hapa aliniambia, turudi nyuma kidogo, katika mtu ambaye kwamba alikuwa akitia maji wakati hono ni Fumo.
Fumo
Asema huyu bwana alikuwa kila Hamisi, Lailatul Khamis, ukesha bwana Awadhi, ukesha kwa kutia maji, sababu sipaki sisi mkuzaje sasa, na akawahi kuanguka simani.
kikesha na aliwahi kuanguka kisimani,
Angalia wazee na magari
akavutwa na mwenye kuteka mai kumtia mtambuni wa Giriama, akapiga yowe, akamwambia mvuteni kwa henezi. Alipopiga yowe yule Mgiriama akashtuka kwa shetani, akamwatilia,
Allahu akbar, la ilaha illa Allah.
akamwatilia, lakini hakuvundika mahali.
Hatujui tarikhi hiyo sisi. Allahu akbar, Allahu akbar,
Kupambauka akatolewa, akawa ni mzima, hana neno.
alhamdulillah.
Kwa mfumo mamake ni Binti Umari, na Binti Umari mamake Masamoe ndio alinipokea mimi,
Maskini.
mtu wa zamani sana huyo.
Tayib, tayib. Barakallah, barakallah. Tukasema tuwataje makhatibu. Makhatibu ambao kwamba tuliandika siku ile alikuwa ni Sheikh bin Haji, huyu ni babu yake Abdul Wahidi. Ambao kwamba mpaka sasa yule imamu kule Mambrui kule, huyu katika babu zake. Tukamtaja Sheikh Abdallah Abud Ali Mansuri, wako Mansuri Mambrui, kina Awadhi ndio nyinyi, babu yenu huyu ni mmoja ambao kwamba yeye alikuwa katika makhatibu hapa, pia ndio alisimamia Masjid al-Azhar na mahala pangine. Mwenyezi Mungu awarhamu wako aliko. Tukamtaja Sheikh Ali Shaika, ni babu yao kina babake Mamuni, ni babu yao kina Idrisi na Akaku na kina Muhammad wale. Tukamtaja Al-Habib Sharif Alwi bin Abi Bakar Al-Rifai, tukasema huyu naye alifanya kazi kubwa sana. Huyu ndio alikuwa mpatanishi wa Mambrui, alikuwa akisimamia hapa Jami na Masjid al-Azhar, na tarikhi yake huyu ni mmoja ambao kwa Sharif Said alimwamini mpaka akawa atasimamia maulidi ya Mambrui. Sharif Alwi ni mzee wetu. Mimi sikumfahamu akifa mimi na miaka 3, lakini sifa yake nilisikia Sharif Alwi bin Abi Bakar Al-Rifai.
Na babu yangu, bibi yangu Sheikh Salim bin Muhammad Bashrahil ndio aliotoa ng'ombe wa kwanza wa mfungo sita Riyadh.
Bashar Riadha. Barakallah, Mwenyezi Mungu atamrahamu.
Babu yangu Sheikh Salim bin Muhammad Bashrahil.
Naam, inshallah Mwenyezi Mungu atamrahamu huko. Mwingine ni Sheikh Ali Bwana Chula. Ali Bwana Chula huyu kwa kitarikhi naweza kusema babangu alimuoa mke, alimuoa yeye huyu Sheikh Ali Bwana Chula, ambao kwamba sasa huyu anao watoto wake kike wako Msabaha. Mimi nawaita kama dada zangu, sababu mamao alikuwa ndio mamangu, ameolewa na babangu. Tukamweleza Sheikh Faqih Muhammad Yusuf Bwana Badi. Sasa kuanzia hapa kwa Sheikh Ali Bwana Chula mimi nilimuona.
Na Bwana Badi nilimuona, na huyu alikuwa ni faqih, amesoma kwa kina Sheikh Abdullah Nasir, na hakika alikuwa ni faqihi kwa risala hizi na Safina alikuwa ipata vizuri sana. Katika wanafunzi wake ni bora wanafunzi wa Bwana Badi. Mwingine ni Sheikh Umar bin Abdullah Al-Amudi, babake ndugu yetu mpenzi wetu Sheikh Mahsan na ndugu zake. Yeye ni mmoja alisimama hapa kwa khutba. Hata siku ile ya mwisho, siku ile nakumbuka, asema jamani, siwezi tena hapa kwa utu uzima, na mwangalia hivi, jamani mwekeni khatibu, mimi kwa macho yangu hayapati. Ndio sasa wakasema wengine. Na Sheikh Umar Al-Amudi tukasema ni mmoja ambaye kwamba alikufa naye asimamia Masjid Al-Azhar pamoja na Saleh Abdul Sheikh. Na Sheikh Umar Al-Amudi ni mmoja alisimamia ile boma la maziarani. Tena lile tumepata tarikhi yake, ndugu zangu, itakuja siku nieleze. Lile boma sasa lina karibu miaka 800. Kisha tuambie sisi huku ni wageni. Na tarikhi iko ile maziara yetu ya Mambrui, kama hutaki tupe miaka 700 sisi tuko huku ni Waislamu. Lakini itakuja siku tueleze, na hiyo tarikhi itakuwa kwa Sheikh Umar Al-Amudi. Katika makhatibu wetu alikuwa ni Ahmad Ali Athman. Kulikuwa na Ahmad Ali Athman, Muhammad Ali Athman na Badili. Lakini Badili nafikiri hakuwahi kuoa, hakuwahi kupata mtoto. Lakini Ahmad Ali Athman watoto wake wako, na hao Abdallah watoto wake wako, watakaoelewe kwamba babu yao au babao walikuwa ni mmoja hapa katika makhatibu. Al-Ustadh Abbas Ali Khatibu alipokuwa akisomesha Madrasati Nuri, yeye ni mmoja naye alikuwa ni khatibu kwa kuraiwa ikiwa hakuna khatibu, na alikuwa ni fasih, alikuwa ni mwanachuoni. Ustadh Abbas mpaka leo ni mtu huko, na hivi sasa inshallah tumuombe huko Mahsan, tunaenda kumwangalia hali yake si nzuri, alikuwa hawezi tena kutoka, akikohoa tena haja tena kumtoka kwa ajili hiyo hatoki tena sasa kwa nyumbani. Tukasema katika makhatibu ni Abubakar Abdi Dola, Bakar Dola alikuwa ni khatibu wetu hapa. Tukasema katika makhatibu hapa ni Shami Athman alikuwa ni khatibu hapa. Tukasema katika makhatibu ni Abdallah Saleh Shibibi. Tukasema katika makhatibu ni Thani. Lakini katika mtu alitoka dori kubwa ni Sheikh Said Abed Tirimi. Huyu ndio alitoka dori kubwa. Sasa huyu nakumbuka katika kuata kwake ndio alikuja akaniita hapa msikitini, kile kitabu cha khutba ambacho kwamba kina karibu hizo miaka 100 ninacho mimi. Alhamdulillah, na nitakihifadhi, na akiwa wazee wataona kitolewe kiwekwe mahala watu wazione khati za kuandikwa na mtama. Wino ulikuwa ni wa mtama, hazifutiki ajabu. Mtama ule sijui ni mtele, yeah? Kile
Idrisi Musa Idrisi.
naam, twenda bado hajaja dori lake hapo. Sheikh Said Abedi Tirimi, kisha ndio akashika dori la Idrisi Mamuni alishaika, naye pia kwa nyudhuru zake akawata. Katika makhatibu kama sikusahau ni hao ndio likaja likaja dori kama sasa mlivyoona, ule alikuwa ni mtoto wa Madrasati Nur. Ule mtoto wangu leo amechelewa na sitomwata Mahsani kama nilivyosema. Kwa nini ulichelewa? Takabisa saa 5 yuko hapa. Amepiga makoti yake amechelewa, na hiyo kazi yetu sisi walimu. Sikuudhika kwamba ningeenda nyumbani sili, lakini amechelewa. Ndio nikampandisha ule amepanda siku yake leo. Hata alhamdulillah Mwenyezi Mungu amenitia ilhamu mingi kutoka nyumbani huko, nimetoka na kitabu cha khutba. Ajibu kama nilotuma. Yeye amechelewa, mimi nimepandisha na kitabu changu. Mwenyezi Mungu inshallah atatupa imani na maini hivi. Sasa tukaendelea dori la kuhutubu Al-Ghanna al-Islamia na Madrasatu Nur al-Islamia na Manazil Abrar. Leo huyo alikuwa ni wangu Manazil Abrar ambaye kwamba yeye hakuwahi. Tukataja dori la wenye kuadhini, tukamtaja ni Umar Amri babake Kasimu. Huyu pale ameandikwa amejenga msikiti. Huyu hakujenga msikiti, huyu alikuwa kazi yake kushona
Huyu ni kusafisha msikiti, kusafisha msikiti kazi yake.
ni kusafisha msikiti. Sikia, alikuwa akisafisha msikiti.
Humo mtia jamai walikuwa kiandamana ule kusafisha msikiti, ule kazi yake ni birika.
Wallah.
Ukiesha asubuhi ukiandika umaika birika.
Sasa pale ameandikwa amejenga msikiti, lakini inshallah hakuna wasiwasi, tutarakibisha.
Hakujenga.
Tukasema dori la Sheikh Said Miftah Baki Maembe, huyu alitukua dori la miaka 60, na pale pameandikwa sawa kwamba yeye aliwekwa na Sudi, hilo alipingiki, itabaki vile vile, lakini baada ya kurekebisha. Nikasema katika waadhini ni mzee wangu Alhaji Muhammad Said Marzuq, huyu alitukua miaka 40, miaka 40 swafi. Tena nasema katika nyaka zao, wallahi nyaka zao zilikuwa ni za taabu sana. Mashumra, mafisi, masimba walikuwa wakitembea kuamsha watu na taa za kandili, ikinyesha mvua shida, lakini waliendelea kwa uzuri alhamdulillah. Tukasema dori La Ahmad Umar Nasib Kadi, naye ni mmoja alikuwa ni katika waadhini katika huu msikiti. Likada dori la maimamu tukamtaja vile vile Al-Habib Sharif Alwi bin Abi Bakar Rifai na Al-Haj Al-Sheikh Abdi Sheikh Ali, huyu naye pia pale ameandikwa amewekwa na Sudi. Ni mmoja pia nimemkuta mimi akiswalisha hapa. Likaja na dori langu mimi nilisema hapa nimswalisha kwa muda miaka 20 kwa amri ya Sheikh Omar Al-Amudi na kwa amri ya Sheikh Said Abedi Tirimi. Mwisho sasa hapa katika maimamu ndio waendelea watoto wetu na wataendelea wote, lakini sasa wanaendelea ni wanafunzi wa Al-Ghanna. Tukasema pale mwisho kwamba sasa msikiti utakuwa na nidhamu, na nidhamu yenyewe ni kama ambayo kwamba mnayosikia, yani amewekwa mahsan na sisi tumefurahi masipika. Hata hivi sasa nimemshambulia kidogo, mbona spika hii ni kazi yake sasa. Ataangalia ni uzuri tusaidiane kazi. Sisi tutaangalia mambo ya khutba tena na imamu, ni vizuri sana. Hata nikasema sasa msikiti sikiholela tena, mtu atatoka pwani kule aingie aoge hapa, la, haiwezekani, haiwezekani kabisa. Sasa sisi tutaendelea wa maa dhalika katika mitingi. Bwana Faridi, songa mbele huku, nataka utoke kidogo dakika moja tu. Katika mitingi tulikuwa tukiendelea, Bwana Faridi, hebu mpige picha bwana, anaonekana Bwana Faridi alikuwepo Bwana Faridi Faridi ni mmoja alikuwepo katika mitingi yetu tukaendelea. Bwana Abdallah huyu alikuweko, Mahsan alikuweko na Salim Sheikh Omar katika mitingi hapa pamoja na watu wa museum. Sasa nasema hivi, hatukukosana hata siku moja. Ilikuwa sisi twapanga tu twapanga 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 twapanga, alhamdulillah. Sasa shukurani zote tuwashukuru wote, lakini huyu ambaye kwamba alitusongeza songeza Bwana Suleiman, Mwenyezi Mungu naye mbarikie katika kazi yake na wake zake na ndugu zake. Hivi hivi mwenye kuendelea aendelee daima al-abad insha Allah taala, pamoja na nyinyi watu wa museum hapa hamuko, lakini tuwashukuru sana, tuwashukuru sana, tuwashukuru sana, sababu mmetukua mtu mwingine akitoka Lamu, mtu mwingine katika wali kutoka Mombasa, wengine wakitoka Malindi, wakikutana hapa kwa sali moja. Alhamdulillah, mitingi ilikwenda katika huno mwaka mmoja si zaidi ya mara mbili au mara tatu au pengine mpaka mara tano mpaka mara sita, hata mara sita tuliafikiana kwa uzuri, alhamdulillah taala.
Zaidi ya mara sita.
Mwisho hapa ndio nasema mimi nainua mikono na wazee hawa, Mwenyezi Mungu awabariki wote wale waliokufa, lakini na huyu alikuwa hai, inshallah Mwenyezi Mungu ampe afya ndugu yetu mpenzi wetu Sheikh Salim Ahmad Bajabir. Kazi uliyoifanya ya Rabbi, wallahi umefanya kazi kubwa wewe, na wewe tutakuita katika daraja ya kisasa ni kama Saidina Uthman fi zamanihi. Maana Saidina Uthman alikuwa hajali. Ukisoma tarikhi Saidina Uthman wewe alikuwa akitoa wala hajali atafahari. Ndio wewe umejenga mpaka mwisho, hukutuambia umepungukiwa na jiwe, simiti, pesa za fundi, alhamdulillah, mpaka ukamaliza ukatupa funguo. Basi ya Rabbi mbariki mzee wetu Sheikh Salim, Mwenyezi Mungu ampe afya na baraka na watoto wake na watu wake na ali aila yake yote Ali Bajabir, inshallah Mwenyezi Mungu awape masikizano na awabarikie kwa sababu ya ndugu yao huyo ambaye kwamba alifanya kazi kama hili. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbi inna da'unaka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la تخلف الميعاد. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله والحمد لله رب العالمين.